Na mada yetu pamoja na kupokea simu zenu.
Asante, endelea kusafiri na matangazo yetu.
Usikae mbali na runinga yako.
Africa TV, Africa TV wa maisha.
Kabisa cha Je Wajua kila siku za Jumatatu, muda na wakati. Kwa bahati mbaya sio muda na wakati kama huu, lakini kila siku za Jumatatu tumekuwa hapa ndani ya Africa TV tukikuletea kipindi kizuri kabisa cha Je Wajua. Tunaomba radhi kwa muda ambao tumechelewa kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu, lakini ni katika harakati za kuhakikisha kwamba kipindi hiki kinakujia kwako wewe mtazamaji na unafaidika na kustafidi katika yale mazuri ambayo tumekuandalia kutoka kwetu kuja kwako wewe. Kwa hiyo popote ulipo, tunaomba radhi sana na matumaini yangu ya kwamba msamaha wangu utakuwa umepokelewa kwako. Karibu sana. Langu jina ni Ally Mfaume. Ndani ya meza hii ya Je Wajua mara zote tumekuwa na wageni tofauti tofauti ambao tumekuwa tukipata kuyajua mengi na mazuri kutoka kwao, yale ambayo wametuletea wao. Mara zote tumekuwa tukijuzana hapa mambo tofauti tofauti kuhusiana na masuala mazima ya kijamii, lakini nje na masuala hayo pia kuweza kuyafahamu. Leo pia ni siku nyingine ndani ya meza yangu naye mgeni anaitwa Ezden Jumanne ambaye tutakuwa naye hapa katika kipindi hiki kizuri cha Je Wajua. Kwa hiyo karibu sana mtazamaji, ungane nasi kuanzia hivi sasa mpaka pale itakapotimu tamati. Brother, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali kaka?
Alhamdulillah, salama.
Nimefurahi sana kuwa hapa leo kwa mara nyingine tena. Good to see you again.
Yeah.
Hongera sana, hongereni.
Asante sana.
Africa TV, beautiful space out here.
Yeah.
Studio nzuri sana mashallah. Yeah.
Asante sana, tumefurahi pia kuwa nawe kwa mara nyingine, imekuwa ni wakati mzuri.
Yeah.
Mi pia nimefurahi zaidi kwa sababu kukaa na wewe on set hivi mara zote imekuwa ina impact kubwa sana. Karibu sana.
Leo mara ya pili leo.
Leo mara ya pili tuko on set hapa.
Mashallah. Itakuwepo labda na ya tatu na ya nne.
Yeah, mtazamaji wa Africa TV, tuko hapa tunazungumza ndani ya Je Wajua, na leo ndani ya Je Wajua tunazungumza kuhusiana na sanaa ya uneni. Yes. Sanaa ya uneni. Hivyo hivyo tutaizungumza hapa na kuidadavua kwa kina kabisa kwa sababu tupo na guru katika eneo hilo. Sanaa ya uneni. Labda kwa kwanza, sanaa ya uneni tunaanzia hapo. Sanaa ya uneni ni nini?
Sanaa ya uneni ni, naweza sema ni ule uwezo wa kuzungumza, yani ni sanaa ya kutumia maongezi.
Yeah.
Ni ile hali ya mtu kuweza kuzungumza katika hali ambayo ya kitofauti kabisa labda kwa wengine kuweza kumwelewa, au uwezo ule wa tofauti kabisa katika, yani kwamba maongezi ya huyu mtu fulani yanafanyika tofauti na mtu mwingine.
Yeah.
Ndio maana tunaita sanaa ya uneni, au kwa Kiingereza inaitwa public speaking, au ile tuseme kuzungumza mbele ya hadhira.
Public.
Kwa hiyo ni hali ya kujenga uwezo wa kuzungumza mbele ya hadhira kwa kujiamini, bila kutetemeka, bila kuogopa, bila kuchanganya maneno, lakini kuweza kufikisha ujumbe pia vile ambavyo ulikusudiwa.
Yeah.
Kwa hiyo sanaa ya uneni kwa ufupi wake ni kwamba ni sanaa ya mazungumzo.
Sanaa ya mazungumzo.
Na ni rahisi sana kufikiria sanaa kivipi sanaa?
Why imekuwa sanaa?
Kwa sababu kwetu mara nyingi tukisema sanaa mtu anaweza kusema labda kuimba, au sanaa labda kuchora au kuigiza au nini. Kwa sababu sawa, kila mtu amezaliwa labda anaweza kuzungumza, lakini kuna ile namna ya kuzungumza, afu ukizungumza kila mtu anataka kukusikiliza au anataka kuendelea kukusikiliza. Then unagundua hapo ipo sanaa ya uneni.
Kila mtu anaweza akawa nayo hiyo sanaa ya uneni.
Kwa upande wake, naam, mimi naamini.
Kila mtu anaweza.
Sasa bubu hawezi. Lakini wale wenye kuweza kuzungumza, yani kitakachotofautisha ni kwamba, kitakachotofautiana ni kwamba ni ile tofauti ya mimi na wewe, kwamba okay, unajua hata wakali wawili, watu wanaofanya vizuri wawili ukiwaweka kwenye chumba lazima utapata wa kwanza na wa pili.
Yeah. Na wa pili, sure.
Kwa hiyo kila mtu, cha msingi ni kwamba kuelewa ni kwamba kila mtu anaweza kuimprove kiasi fulani uwezo huo au sanaa hiyo au ujuzi huo. Tutumie ujuzi.
Tutumie kama neno ujuzi sahihi.
Yani ujuzi wa kuzungumza, kila mtu anaweza kuboresha kwa namna fulani.
Ni ujuzi ambao mtu anajifunza ama ni ujuzi ambao mtu anazaliwa nao?
A na B zote majibu.
A na B zote majibu. Kuna watu wamezaliwa ni wazuri wa kuzungumza.
Ina maana hawa ni wale ambao unaenda kwenye vijiwe vya kahawa.
Yeah.
Yani huyo akiwa hayupo kijiwe huwa kimepoa.
Mm.
Lakini akifika yeye anasema, tunasema anasepa na kijijini, anateka maongezi.
Mm.
Yaani mtu ambaye akifika pale, yani anachangamsha genge, yani watu wanakuwa wanamsikiliza, wanafurahi na unakuta wanamsikiliza, na unaweza kukuta hana shule yoyote, labda hajaenda shule, lakini yeye ni mkali tu wa pale, akiwa pale yani basi, yani mtu anachangamsha sana maongezi.
Watu wanafurahi kumsikiliza. Yeah. Yeah. Mm.
Kwa hiyo huyu tunasema kwamba anao ujuzi huu kwa kuzaliwa, lakini bado kuna platform hawezi kwenda, lazima awe professional.
Yeah. Mm.
Sasa ndio kuna hii sasa ya kujifunza. Hii ya kujifunza sasa ndio ile kwamba hata kama kwa huyu mtu ambaye anaona kwamba mimi bwana sina ujuzi huo, sijazaliwa na ujuzi huo, lakini tukimfundisha atagundua ana improve kiasi fulani, anaweza.
Mm. Ana improve.
Na unajua kwa nini kila mtu anaweza?
Yeah.
Kwa sababu kila siku tunapoamka kwenye maisha yetu, tunavyoishi, tunafanya sanaa hii, iwe tunajua au hatujui, iwe tunataka au hatutaki. Tunatokea kwenye familia, si ndio?
Mm, yeah.
Tuna baba, tuna mama, wadogo zetu, kaka zetu, dada zetu, shangazi, nani, majirani zetu, tunazungumza nao.
Mm. Tunawasiliana nao.
Tunafanya hii bila kujua.
Yeah. Utofauti sasa kwa yule ambaye anaifanya kikawaida na yule ambaye anaifanya kitaaluma, kwa mfano amejifunza sehemu fulani, wanatofautiana sehemu gani hawa watu wawili?
Ndio. Tofauti ni kubwa sana.
Yeah.
Yule ambaye anaifanya kitaaluma, moja kwa moja kwake kwanza inaweza kuwa biashara. Na sio inaweza kuwa, kwake ni biashara.
Mm. Mm.
Kwa sababu kwa namna ambavyo anazungumza vizuri ndivyo ambavyo itamtambulisha kwa watu wengine, na ndivyo ambavyo watu wengine watatamani kuwa karibu naye.
Yeah.
Hivi unajua unazungumza sehemu, kuna watu wanakaa wanakusikiliza. Unaona kile kikao kikiisha, mtu anakuvuta pembeni. Sasa kaka, unajua sisi bwana tuna kakampuni ketu fulani, tulikuwa tunafikiria unaweza kutusaidia pale labda kwenye jambo fulani.
Mm. Fulani, yeah.
Aha. Okay. Kwa hiyo hivi mshahara.
Mm.
Lakini fikiria mfanyabiashara.
Yeah.
Sanaa hii au tumesema tumie ujuzi. Ujuzi huu unamaanisha nini?
Mm, ujuzi huu.
Kwa mfanyabiashara yoyote, kila siku tunajua anazungumza na wateja wake, si ndio?
Yeah.
Sasa mtu mwingine yoyote anafungua tu biashara, mteja anaongea naye anavyotaka yeye, hajui labda kusmile, labda kuzungumza.
Mm.
Kuna ile lugha nzuri ya kuzungumza na mteja ili avutiwe na maongezi yako.
Mm.
Anazungumza naye tu kawaida, lakini ukijifunza utakuwa unajua aha, kumbe kuna namna ya kusalimia, kuna namna ya kufanya hivi, kuna kufanya hivi. Kwa hiyo tofauti itakuwepo tu. Lazima kwa yule ambaye yupo tu kawaida na yule ambaye amejifunza, kwa hiyo tofauti itakuwepo tena kubwa sana.
Lazima tofauti ionekane.
Sisi katika public speaking, ngoja nikuongezee na hii itakusaidia.
Mm.
Tunazungumza mara nyingi labda kwenye stages, kwenye unakuta labda ni seminar, workshop, si ndio? Labda unafundisha watu kwenye
Umesimama mbele unazungumza na watu.
labda sasa pale kwenye kongamano labda watu 1000 wamekaa, wewe unazungumza pale.
Yeah.
Kuna kitu kinaitwa stage effect. Stage effect ni kile kitu kinachojitokeza, ni ile athari inayotokea baada ya kuzungumza kwako vizuri pale juu.
Mm. Mm.
Na mara nyingi huwa inakuwa nzuri na inaenda sana. Unajua, mara ya kwanza unaweza ukaenda sehemu ukazungumza bure.
Yeah.
Tena umeitwa bwana, njoo bwana uzungumzie hapa, labda sasa bwana bure, hamna hata nauli bwana, wewe njoo tu bwana.
Mm. Mm. Njoo uzungumze na vijana kwa mfano.
Ukaona basi ngoja niende.
Yeah. Mm.
Lakini ukafanya vizuri sana katika labda speakers watano waliokuwepo pale, wazungumzaji watano waliokuwepo pale. Ukifanya vizuri ndio ile sasa umetoka huku nje unakutana na mtu, bwana, kadi yangu inaomba tuwasiliane tafadhali, nina jambo nafikiri tunaweza kufanya pamoja.
Yeah.
Mwingine anakuja, bwana, kumbe wewe unafanya mambo haya bwana, unaweza ukawafundisha wanangu labda hii kitu bwana, tutaangalia namna gani tutakulipa.
Mm.
Hii yote ndio tunaita stage effect, yani ile athari inayotokea baada ya performance nzuri uliyoifanya wakati ukizungumza.
Yeah.
Kwa hiyo mtu mwenye kujifunza ambaye ni professional na mtu ambaye anazungumza tu kawaida kwa uwezo wa kuzaliwa hawawezi kuwa tofauti.
Hawawezi kufanana.
Hawawezi kuwa sawa.
Lazima kuwe kuna utofauti.
Naam.
Sasa hivi sanaa, ujuzi wa uzungumzaji ama sanaa ya uneni imekwenda kuwa biashara.
Kabisa.
Tunaona watu wamejiajiri huko. Kuna nadharia ipo kwamba ujuzi huu wa uneni unaendana sana na watu ambao wamesomea taaluma ya habari.
Aha. Sasa kuna kausemi kamoja ka Kiingereza kanasema hivi, to most people seeing is believing.
Yeah. Yeah.
Kwa watu wengi kuona ni kuamini.
Yeah. Kuamini surely.
Watu wamekuwa wakiona zaidi presenter.
Mm. Yeah.
Presenter ndo mara nyingi anakuwa MC, labda yule MC fulani, sorry, yule mtangazaji fulani ndio MC wa mashuhuri, au yule mwigizaji fulani bwana ndio MC fulani wa mashuhuri, si ndio?
Ndio MC wa mashuhuri, yeah. Mm. Mm.
Anafanya hiki, anafanya kile. Kwa hiyo watu moja kwa moja inajengeka kwamba mtu, hata mimi nilikuwa nikwambia watu, boresha uwezo wa kuzungumza. Mimi sitaki kuwa mtangazaji.
Msitaki kuwa mtangazaji, yeah.
No, haimaanishi hivyo. Wewe unazungumza kila siku kwenye jamii.
Mm.
Na kikubwa ni kwamba watu wafahamu kwamba kuna thamani kubwa sana ya mtu kuweza kuboresha uwezo, ujuzi huu ndani yake yeye.
Mm.
Kwa sababu hiki ni kitu kikubwa sana. Kama ulivyosema, siku hizi imekuwa biashara na ni biashara, huwezi kukwepa.
Mm.
Na ukitaka kujua thamani ya kitu hiki au power ya kitu hiki au nguvu ya kitu hiki, ngoja nikupe mfano ambao mtu yeyote anaweza kurelate.
Yeah.
Hata wewe. Tuseme shule uliotoka labda sekondari huko nyuma, sawa? Chacha chuo hapa sekondari huko nyuma au primary huko nyuma, lakini sekondari ndio watu wamejitambua sana. So sekondari pale kuna mwalimu huwezi kumsahau.
Kabisa.
Huyu mwalimu huwezi kumsahau, nakwambia ukweli tena, hata wewe fikiria sasa hivi utakuja kuona kwamba huwezi kumsahau kwa sababu mwalimu huyu alikuwa ana uzungumzaji fulani hivi unavutia, alikuwa anasherehesha, mnampenda kipindi chake, na mwalimu huyu wanafunzi wake wanafaulu kwa sababu tayari wanampenda.
Anakuvutia. Yeah.
Kwa kuna kitu akiingia ni mcheshi, ana utani fulani, lakini sio kila ucheshi unafaa. Kwa hiyo kuna wa vipimo, sawa.
Unafahamu, yeah.
Kwa hiyo utakuta na kuna mwalimu fulani ambaye alikuwa naye huyo mwalimu wakati akikufundisha, ukiuliza wewe hata umkumbuki sura, umkumbuki, ukumbuki hata jina lake. Kwa nini? Huyo mwalimu alikuwa serious, mkali sana, nini mtu hakuwa ana connect na watu kwa namna yoyote. Kwa hiyo yule mtu ambaye alikuwa ana connect, unakuta anakuwa moja kwa moja anapendwa sana. Mimi nikiwa nasoma sekondari tulikuwa na jamaa mmoja alikuwa mcheshi, alikuwa anaongea sana, alikuwa anaitwa Mkuba Makonda.
Yeah.
Bwana huyu
Unamkumbuka mpaka leo.
sasa sijui yuko wapi siku hizi. Sema tu nikaja kusikia baadaye kuna Makonda mwingine ndo akawa maarufu.
Yeah.
Hiyo hiyo. Lakini shuleni alikuwa maarufu sana kwa sababu mcheshi sana.
Yeah.
Yaani mcheshi sana, yani sana sana anaongea na kila mtu. Kwa hiyo
So ujuzi wa uneni unaendana na ucheshi.
ucheshi inakuja bila shaka kwa sababu hauwezi kuwa unaongea na watu wengi alafu wewe sio mcheshi. Kwa hiyo lazima ni sifa ambayo wale watu wanaozungumza sana au wanaotumia sana ujuzi huu inakuwa tu natural.
Kuna watu huwa hawafanyi vizuri, mfano akisimama akiwa anazungumza na watu, alafu kuna watu wanafanya vizuri sana kama ambavyo umesema hapo.
Ndio.
Ni vitu gani sasa mmoja akiwa anataka kujiboresha katika swala zima ama ujuzi wa uneni, vitu ambavyo anatakiwa kuzingatia kabla ya kwenda kukutana na hadhira yake ama kabla ya kwenda kuzungumza na watu, anatakiwa ajiandae vipi na azingatie nini?
Failing to plan is planning to fail.
Surely.
Ukishindwa kujiandaa, umejiandaa kushindwa.
Kushindwa, sure.
Very simple. So practice makes it perfect. Kwamba maandalizi mazuri ndio yatakufanya utoboe, maandalizi mazuri ndio yatakufanya ufanye vizuri, si ndio?
Tutoboe hapo. Yeah.
Kwa hiyo yule anayejiandaa kwenda kufanya sehemu, sawa, ni muhimu sana afanye mazoezi. Ni muhimu sana. Na kuna shida nimeiona siku hizi, nafikiri kwa wadogo zetu wengi ambao wameingia kwenye media, labda wengi wengi, kuna shida nimeiona. Yaani kuna watu wanakwenda kwenye kamera, kwenye mic bila maandalizi.
Bila maandalizi, hawajiandai.
Yaani kwa nini? Kwa sababu kwamba nimeshazoea.
Mezoea, yeah.
Mtu kazoea ile platform kila siku, kazoea platform, anajua huwa anafanya kila siku, so it's simple.
Platform haizoeleki.
Sasa ngoja nikupe huu mfano.
Yeah.
Utakuwa ulishawahi kumfahamu labda marehemu sasa hivi, alikuwa anaitwa nani yule mzee? Mzee mmoja Marekani, mzee alikuwa na kipindi chake, jina yake tungekuwa tunaweza kuonesha picha kwenye akili yangu ningekuonesha huyo hapa. Ila
Sio Dr. Myles Munroe?
no. Alikuwa na kipindi cha TV, alikuwa anaitwa nani yule mzee?
Yeah.
Nikimkumbuka muda wote nitakwambia.
Okay.
Lakini huyu mzee ukiacha umri wake kuwa mkubwa, amefanya kazi anayofanya kwa muda wa miaka 50 na zaidi, sawa?
Muda wa miaka 50.
Akiwa ameshafikisha miaka 50, mtangazaji mmoja alienda kumfanyia interview, kwa hiyo akahudhuria moja ya talk show zake, sawa? Akamkuta akifanya kipindi. Like, yani yule muda anajiandaa kama hivi, wageni wamekaa bado kama dakika 10 vianze, akazunguka kule backstage, hakuamini alichosema, hiki ndio nataka nilete hapa kama somo. Alimkuta anafanya mazoezi kwenye kioo, kashika script anaisoma kwa sauti kama anamuuliza yule mtu anayemuuliza kwenye kioo.
Yeah.
So when did you started practicing this speaking skills? Anaongea kwenye kioo lakini sawa.
Yeah.
Kwa akamuuliza, so unafanyaje? Unafanya nini? Anaitwa King. Somebody King. So, akamuuliza, no, Steve Harvey, comedian.
Sio Steve Harvey? Steve Harvey, oh yeah, sure.
No. Akamwambia ni muhimu sana kwa kitu unachotaka kukifanya vizuri ujiandae vya kutosha na upitie kila sehemu ambayo unataka kwenda, kwa sababu mwenye mazoezi hawezi kuwa sawa na yule mtu ambaye ehe.
Yeah. Ujiandae na vya kutosha. Hana mazoezi.
Na wengi hapa watasema tukutanishe mambo. Interview yetu iliyopita ya mwisho tuliongelea kuhusu Ally Mfaume ana bahati sana, Mfaume ana bahati sana, si ndio?
Sure, yeah.
Lakini bahati inatokana na formula maalum, sawa, kwamba lucky happens when an opportunity meets preparations, kwamba bahati inatokea pale maandalizi yakikutana na fursa.
Inatengenezwa ndio. Opportunity means preparation.
Kwa hiyo yule mwenye kujiandaa vizuri akikutana na ile fursa, siku hiyo anakuwa mwenye bahati.
Na fursa.
Kwa hiyo yule mzungumzaji ambaye anakwenda na hii watu wengi hata maofisini, mashuleni, watu wana hizi presentations, wanaenda kufanya presentations.
Yeah.
Ofisini sijui kuna presentation takiwa uifanye, kuna mameneja wanakuja, mabosi wa juu, mtu hivi anasema, bwana yule wa mabosi wa wanakuja.
Wanakuja, yeah.
Sasa Ehe, anaenda kuongea nao pale wako 50, labda watu ni nyota zao nini, yeye anaogopa, au labda watu wengine wamevaa masuti sijui nini. Sio tatizo, unatakiwa ujifunze zile basics uende kufanya vizuri, lakini uwe umepractice, fanya mazoezi, usije kabisa ukadharau kufanya mazoezi.
Jiandae.
Vizuri sana hiyo, kwa sababu ukishindwa kujiandaa, umejiandaa kushindwa.
So Ezden Jumanne.
Naam.
Ezden Jumanne ni nani?
Ezden Jumanne ni nani?
Ili itakiwa liwe swali la kwanza, unajua wakati tunafungua kipindi, lipokuwa swali la katikati kama sio kuendea mwishoni. Ezden Jumanne ni nani?
Naam, naam. Naam. Ezden ni mwanahabari na mjasiriamali.
Yeah. Yeah.
Ninachofanya hasa mimi ni kuwasaidia watu na makampuni kuweza kufikisha ujumbe wao kwa urahisi zaidi kwa hadhira yao wanayoikusudia wao. Hiki ndio hasa ninachofanya mimi.
Unatumia njia gani kuwasaidia?
Kuwasaidia watu binafsi na makampuni kuweza kufikisha ujumbe wao kwa hadhira yao kwa vile wanavyokusudia. Wao wanaweza wakaupeleka na usifike, lakini mimi nikiwa link katikati nitawasaidia kuufikisha vizuri zaidi.
Okay.
Kuna njia nyingi, nafanya training na watrain watu kuzungumza, nafundisha speaking skills, ujuzi wa kuzungumza ambao hii kwa kuanzia hata vijana wadogo au watu wazima. Usijione umechelewa popote. Kuna usemi unasema you are at the perfect timeline of life.
Time.
Upo kwenye mstari sahihi kabisa wa maisha, kwa sababu kuna mtu kama yule mzee ambaye alianzisha labda KFC, alianza ile biashara na miaka 63 64.
Maisha. Yeah. KFC. Baada ya kuwa ameretire.
Think of that.
Yeah.
Kwa hiyo na wasaidiaje vingine, makampuni mengine ni pamoja na training kama hizi kwenye makampuni, labda Africa TV, kama bosi anaangalia anaweza kusema da, tumuite kijana aje apige hapa ndani training. Yes, we do that. I do that. Mimi na timu yangu. Kwa hiyo no.
Vizuri. Nimekuuliza swali hilo ili tuunganishe na swali hili ambalo linafuata. Wewe
Tumalizie kidogo. Na pia tunawasaidia watu wenye mabiashara mbalimbali kutengeneza matangazo, kucraft script nzuri kabisa na kutia voice over.
Nzuri. Voice over tamu.
Tunasaidia ujumbe wao ufike kwa wanaowakusudia.
Sauti nzuri. Takuja hapo kwenye sauti na mchango gani kwenye hii ujuzi wa uneni.
Yes. Naam, naam, naam.
Lakini swali la msingi ambalo limefanya nikuulize, tumuulize Ezden Jumanne ni nani? Wewe ni lini uligundua kwamba una ujuzi wa uneni, una ujuzi wa kuzungumza na watu, na ilikuwaje mpaka ukagundua hiyo? Endelea kufikiria hapo. Mtazamaji, tunakwenda kupata break fupi sana, kisha tunarejea. Tuko na Ezden Jumanne, tunazungumza kuhusiana na sanaa ya uneni. Usiondoke. Matumaini yangu ya kwamba una enjoy kipindi. Keep watching.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa munaotizama African TV, ujumbe huu naupeleka katika kila moyo wa binadamu anayependa kujiwekea akiba siku ambayo mali na watoto haitofalia kitu, yauma la yanfau malun wala banun. African TV kama mnavyoelewa inahitaji juhudi ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo ninawaombeni, na hii ni kama sadaka jaria, kwa sababu zile ilmu zinazopeperushwa na mambo ya khairi yanayopeperushwa ambayo yanawafikia mamilioni ya watu, wewe pia hukosi malipo katika khairi kama hiyo. Kwa hivyo hiyo mitandao ambayo itajitokeza hapo chini yote, ya Tigo, ya Airtel, ya Zentel, yote ndiyo mbinu ya kuutuma mchango wako kusaidia Africa TV. Fanya hivyo na chukua ujumbe huu uwafikishie wale marafiki zako. Asa Allah subhanahu wa ta'ala aweke katika mizani ya mema yako unayoyatenda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yes, karibu sana mtazamaji. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani hivi sasa ni Je Wajua, na tunakujuza kuhusiana na ujuzi wa uzungumzaji, sanaa ya uneni tumeita hivyo, na tuko na bwana Ezden Jumanne. Kabla ya kwenda mapumziko hapa tumemuuliza Ezden ni nani, kaelezea kwa mawanda mapana kabisa na tumemfahamu, tumemjua. Lakini swali ambalo tulikwenda nalo ni yeye alijuaje kama anao uwezo na kufanya vizuri katika sanaa hii ya uneni. Kabla ya kwenda huko, tukumbushe kwanza yule mtu umesema umemkumbuka.
Yule bwana anaitwa Larry King.
Yeah. Larry King, yeah.
Kama una simu yako hapo unaweza ukamgoogle Larry King.
Mm.
Unaweza kuwa umfahamu, lakini mzee ambaye alijipatia umaarufu sana katika vipindi kama hiki unachofanya wewe, vipindi vya interviews, na alikuwa akihoji watu wengi sana issue serious za kifamilia nini, ikapata umaarufu sana duniani.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Afikiri alikuwa maarufu kuliko hata Oprah.
Na Oprah sasa hivi anafanya vizuri though.
Naam, huyo nafikiri ni mwanamke mwenye hizi zaidi katika watu maarufu wale.
Yeah. Yeah. Juzi nimeona amefanya interview na mgombea wa urais wa Marekani Kamala Harris ambaye ni makamu wa rais. Bonga moja la interview.
Hamna shaka ndugu yangu, mimi nakuombea next time uwe wewe.
Inshallah.
Kwa sababu atakayemwombea dua nzuri naye anapewa pia.
Ndio anapewa. Kwa unaweza ukaanza nikafuata.
Allahumma amin. Ah, wewe.
So how ulijuaje hii kama unao huu ujuzi na ulijifunza wapi? Ilikuwaje kwaje? Tupitishe hapo.
Sawa, pazuri. Swali zuri.
Mm.
Unajua mara nyingi hujui. Yaani eti haiwezi ikaja ukajua, ila kuna siku fulani tu hivi kinachozungumza ndo naamini nipo hapo tayari.
Mm. Mm. Yeah.
Yaani kwa sababu to me ilianza kama mapenzi kwanza.
Mm, kupenda. Yeah.
Nilikuwa nikipenda sana. Time nakumbuka niko primary, yeah, primary kwenye darasa la 6 hivi.
Mm.
Kipindi mzazi wangu tukanunuaga TV bwana.
Mm.
Hitachi fulani ile yenye chogo.
Safi kabisa.
Tukaleta ina kistendi chake ya msukuma. By the way, siku moja niliiangusha ile.
Mm. Oh.
Achana history. Nipigwa sana siku ile, cheza kitabu.
Yeah.
Sasa ETV nikawa napenda sana kuangalia wazungu wanaozungumza Kiingereza, nikikuta zile movie napenda tu.
Mm.
Sijui nilikuwa napenda nini. Yaani mimi nilianzia hivyo.
Mm.
Nianza kupenda content za Kiingereza. Nikawa napenda sana kufuatilia.
Unazungumza Kiingereza kizuri pia, utatupa siri ya hiyo.
Shuleni sasa sekondari pia nafikiri itakuwa jibu kwa wengi.
Yeah. Mm.
Wengi sana huwa wanaamini mimi nimesoma by international schools au nimesoma nje huko wapi, sijui nizaga nimeenda nchi gani.
Mm. Mm. Mm.
Mimi bwana nimesoma shule ya Ufagio na Dumu, shule za Kayumba hapa Tanzania.
Okay. Hapa Tanzania
Sasa shule za Kayumba hapa kama sio Tanzania wapi kuna shule hizi? Sasa
kuna mtu ananiambia Ezden Jumanne amesoma Uganda.
hey, sijui kukoje. Sasa unasikia sekondari tumefika, kulikuwa na ile sheria ya speak English.
Yeah. Mm. Mm.
Lakini Kiingereza pale hakikuwa sana. Yaani hata walimu wenyewe wachache, labda mwalimu mkuu nakumbuka, walimu wa Kiingereza na walimu wengine wachache, lakini kawaida wengine wote.
Mm.
Kwa hiyo issue ya Kiswahili ilikuwa kama ya kawaida. So mimi nilikuwa napenda kwanza, ile sheria ya kulazimishwa haikuwepo kwa sababu mimi nilikuwa napenda. So nikaunda kundi kama la watu wangu kadhaa, tulikuwa na wenzangu, let me mention these guys.
Napenda kuzungumza Kiingereza. Mm.
Alikuwepo bwana anaitwa Salumu, kwanza alikuwepo Salumu Abdu, alikuwepo James Minja, alikuwepo bwana Deogratias Iliatonga.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Baadaye sisi watatu, mimi James na Deo, tukawa tumeendelea sana hivyo.
Mm.
Kitendo cha kufanya hivi tukapata maadui kwanza wengi sana, yani ile mnaonefanya mnajisikia, mnajiona sijui kishua, mnajiona sijui wa Marekani, mnajiona sijui bla, mnajiona kadha, mnajidai, lakini hatujajikopesha.
Mkao nyinyi mnajikuta mnajifanya mnajua. Mm. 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 Mm-hmm.
Sasa tumeendelea hivyo hivyo.
Okay.
Kwa hiyo mimi sikuacha wala wale wenzangu wale, sawa.
Yeah.
Kwa hiyo naweza nikasema hii ilikuwa siri, na siku zile za kufanya presentations au kufanya debates, kwa kweli mimi sikufichi, nilikuwa mstari wa mbele.
Yeah.
Nilikuwa napenda debates sana sana sana.
Mm.
Ndio maana hata nasema hivi kwamba kilichonisaidia mimi nika improve nikatoka ground zero mpaka somewhere, naamini kinaweza kikamsaidia pia mtu yoyote.
Mm. Mtu mwingine. Yeah.
Vyote viwili, kuzungumza na Kiingereza pia, kukuza lugha yote ambayo lugha yote ni mazoezi by the way.
Mm. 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 Mm.
Kwa nini Kiingereza? Kwa sababu nilikuwa mimi mazoezi yalikuwa mengi zaidi ya Kiingereza. Pia passion ya kusoma vitabu.
Mm.
Vitabu ilikuwa mara nyingi sana, books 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 books.
Books. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nishajua ili Kiingereza changu kiwe kizuri, nisome stories za Kiingereza, nakutana na maneno, nitatafuta dictionary, nitajua maana yake. Nikishajua maana yake tu, naanza kuwa nayatumia. So nikija wewe hujui hata Kiingereza, naanza kukuambia neno fulani, hey, you are so bragging. What?
Mm.
Are you bragging? What is bragging?
Mm.
Kiingereza mtu hajui.
Yeah.
Mbia, okay. Kwa hiyo sasa hiyo ikafanya Kiingereza kikaanza kuwa rahisi kwenye mdomo.
Mm.
Nakumbuka wakati nilikuwa naongea broken ya kufa mtu, lakini kwa kuwa mtu hajui unaongea broken, anadhani bwana anaongea Kiingereza.
Unaonekana unajua sana.
Kwa hiyo nikaanza kupenda pia kusikiliza redio za watangazaji fulani wa Kiingereza.
Mm.
Kwa hiyo ikaenda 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 ikaenda. Kwa hiyo tuseme mapenzi kamili sasa ya kuzungumza wakati nakaribia kumaliza form 4.
Yeah.
Naanza kwa mara ya kwanza kuwaambia wazazi natamani Kuwa mtangazaji.
Mm. Kwa mtangazaji, kwa sababu umekuwa unapenda kuzungumza.
Natamani kuwa mtangazaji, na kwa mwanzo ilikuwa inaonekana kama utangazaji ni kazi za wahuni, ni vitu vya kihunihuni.
Mm. Mm.
Kwa nini unataka ufanye vitu visivyo na maana yoyote?
Mm.
Labda ufanye kitu kingine na nini. Kwa hiyo hivi vitu vipo pia, lakini zipo nafikiri aina za kazi ambazo wahuni wanaweza wakawa ni hulka za watu, ni watu wenyewe.
Tabia ya mtu. Mm.
Lakini tumekuwa tukisikia hata kuna unakuta hata kiongozi wa nchi sometimes yani kuna baadhi ya viongozi wana mambo ya ajabu yanavuja, au viongozi wa dini sometimes wana mambo ya ajabu.
Mm. Ya ajabu. Yeah.
Sasa hapo huwezi ukasema usiwe kiongozi wa dini kwa sababu mfano wa watu wachache hauchafui kundi kubwa, hauchafui ule uhalisia wake.
Mm. Mm, haiwezekani.
Ndio maana hata kwenye Uislamu tunawaambia watu wanaojifunza Uislamu au kutaka kuuelewa Uislamu, usiutazame Uislamu kwa matendo ya watu.
Kwa kuwatazama watu Waislamu.
Wale watu wana mapungufu yao.
Soma Uislamu.
Usome Uislamu utaujua Uislamu.
Yeah.
Waislamu wana yao. Hata yule anayekwambia bwana
Mm. Ana changamoto zake pia kwa sababu ni binadamu.
kwa hiyo watu wana changamoto zao zinaweza zikakutoa kwenye mstari wa kuuelewa ile taswira kuu ambayo unataka kuielekea. Kwa hiyo kwa mimi binafsi tuseme yale mazoezi kwa hiyo ile kupenda kwanza, sijui nini nini, nijikuta naanza kupenda watangazaji.
Mm. Mm. Mm.
Naanza kupenda watangazaji, alafu story moja ya ambayo ya ajabu sana yani. Nilinunua microphone nafikiri nikiwa sijui darasa la 7, kitu kama hicho.
Wow.
Kwa pesa ambayo hii tuna save save naenda shuleni naweka, nienda kununua mic, nilikuwa nikipita shule kwenda shule kuna duka moja ilikuwa la muziki. Kuna mic ilikuwa inauzwa, nikainunua ile mic ya waya ambayo ilifanya nimechapwa sana ile mic.
Mm.
Lakini leo naelewa sasa. Leo naelewa kwa nini nilinunua ile mic.
Ile ilikuwa ni passion from within. Yeah.
Kumbe sehemu kubwa hata ya kipato changu, maisha yangu yako around the microphone.
Mm. Yeah.
Niko kwenye mic usahau.
Uko kwenye mic, sure. Hongera, very inspiring. Story yako nzuri na nimeuliza hilo makusudi ili utupitishe humo tuweze kuijua hiyo story. Sauti kama sauti ina sauti na flow pia inamfanya mmoja awe bora vipi? Ina mchango wowote katika kufanya mzungumzaji awe mzungumzaji mzuri? Mfano tunao watu kama Morgan. Morgan aliwahi kuulizwa swali kwamba exactly what the secret behind your voice?
Morgan Freeman.
The siri ambayo inatokana na sauti yako. Sauti mmoja anaweza akatengeneza sauti yake iwe namna fulani, ama sauti na kuchangia vipi wewe kuwa mzungumzaji mzuri?
Okay, nafikiri muda sahihi na nitalieleza jinsi linavyotakiwa kuelezwa kwa uelewa wangu unavyonituma mimi na yale ambayo nimejifunza.
Yeah. Mm.
Ni rahisi sana kushawishika kwa yale tunayoyaona. Kumbuka, to most people seeing is believing.
Mm. Yeah, sings believe.
Yani hata vitu fulani wanajifunza kwa watu wengine.
Yeah.
Sawa?
Mm, mm.
Kwa hiyo wale waliotangulia mbele ni rahisi sana kuwa mfano.
Mm.
Ndio maana ukitangulia inabidi uwe makini kwa unachofanya, kwa sababu huenda macho mengi macho ya wengi yanakutazama.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo watu wanaweza wakadhani kwamba hivyo ndio vile. Kwa mfano kuna kautani kamoja kalikuwepo kwamba yani kautani tu kalikuwepo, nimeshakasikia kwamba unajua baba wa taifa baada ya nchi kupata uhuru ilienda, alikuwa kiongozi, yani alikuwa rais kwa muda mrefu kidogo.
Mm. Mm. Kwa muda mrefu, yeah.
Eti kwa sababu kaka utani kanasema kwamba kiasi kwamba kuna watu wakajua Nyerere ni cheo. Unaona, watu wakasema hivi Nyerere wa Kenya ni nani?
Yeah.
Sasa kuna muda kwa mfano labda wewe Ally Mfaume ukawa mtangazaji mkali, watu wanakukubali, sawa?
Mm. Mm. Mm.
Yani ukatoa jina lako likawa likanasibishwa na hii kazi.
Mm.
Kwa mfano, mwanzo wa vituo vya mafuta vilivyokuwa vinakuja, kuna kituo kilikuwa kinaitwa Shell.
Sheli, yeah.
Mpaka leo hata hiyo Oilcom watu Shell.
Sehemu zote zinaitwa sheli. Yeah, sheli, yeah.
Hiyo BP watu Shell.
Na hawajui kwamba hizo zote sio sheli.
Yaani kitu kikidominate kinachukua ile taswira.
Yeah. Yeah, yes.
Kalamu ilikuwa inaitwa Biki.
Big, yeah.
Ikadominate, hata ukitumia speed wanaomba Biki.
Exactly.
Ushanielewa? Kwa hiyo nafikiri kitu kama hicho.
Mm. Mm.
Yaani kwamba vile ambavyo utafanya vizuri zaidi ni rahisi zaidi kuweka alama.
Mm.
Sijui ndio hiki ulichouliza?
Na kinakuja kwenye sauti.
Kwamba
How does sauti inakufanya uwe mzuri?
sauti inachangia vipi? Aha, sawa sawa.
Mm.
Asante kwa kunikumbusha, nilikuwa nishapotea.
Mm.
Sauti inaweza ikakufanya ukawa mzuri kwa jinsi utakavyoitumia. Sasa hapa ndipo nataka niwe tofauti na watu wengi.
Wasio na sauti nzuri hawawezi kuwa wazungumzaji wazuri.
Kuna swali, ngoja nikwambie sauti nzuri ni maana yake nini?
Sawa.
Sawa.
Mm.
Kuna usemi, lakini sio mzuri, sio tu.
Wache tu. Yeah.
Ila kuna yani hivi watu wengi wanadhani mzungumzaji mzuri au presenter mzuri ni yule mwenye sauti nzito.
Yeah. Mm.
Hata mtu mmoja katika wanafunzi wangu wa hii speaking skills na wengine wa masuala ya voice over aliwahi kuuliza hivi, ili nifanye voice over, alikuwa ni mwanafunzi wa speaking skills.
Mm. Speaking skills, yeah. Mm. Yeah.
Ili nifanye voice over ni lazima niwe na sauti nzito.
Voice over. Yeah.
Kwa nini sasa?
Mm.
Sasa hapa ina maana utaanza kutoka kwenye uhalisia wako uende kujaribu kuwa mtu mwingine.
Mm.
Though yapo mazoezi ya kufanya sauti yako iwe nzito kidogo kwa namna ulivyoumbwa, sawa. Kila mtu anaweza akaboresha kidogo sauti yake ikawa nzito kidogo.
Mm.
Sawa. Sio kuboresha, yani kuifanya ikawa nzito kidogo, ikawa kidogo ikaongezeka yani.
Kwa kufanya nini? Yeah.
Na ni technique. Kwa mfano, unaona ninavyoongea vya haraka haraka, lakini kama nikianza kuongea polepole, labda nika relax, nikiongea kwa ku relax, utagundua kabisa kwamba sauti yangu sasa inabadilika, inaanza kusikika yani nzito fulani.
Yeah. Mm. Inabadilika. Mm.
Kwa hiyo hii sauti nzito inatumika au inapatikana pale ambapo nakuwa nime relax. Lakini kirudi kwenye toni ile juu kidogo inapungua kidogo.
Na kwa kawaida.
Sasa kuna watu wanadhani labda sauti nyepesi ni weakness, kwamba ni udhaifu.
Mm.
Hapana. Unajua watu tuko tofauti. Kwa mfano sauti inatumika kwenye nini ili ikawashawishi na ikasikike kwa watu wengine, si ndio?
Mm. Mm.
Katika watu wengine hatuko mlengo mmoja kwamba tunapenda tu wote sauti nzito.
Mm.
Tunapenda tu no. Ni kama vile modeling, watu wanaofanya labda matangazo ya nguo.
Mm.
Ukisema kwamba lazima uwe slim na six packs mwembamba, wale wanene nani anawatangazia nguo? Au hawavai tena?
Mm.
Au kampuni haziwauzii tena?
Inawezekana.
Ina maana lazima tuwafikirie pia. So kuna models wanene watakuwepo.
Mm.
Models wenye vitambi watakuwepo.
Mm.
Watakuwepo kwa sababu kuna wateja wapo.
Yeah.
Kwa hiyo hata kwenye sauti kama tunapeleka biashara nje, ina maana kuna watu, sio kila mtu anafurahia kumsikia tu mtu anaongea, okay, Ally, sikiza nikwambie bwana, unajua bwana tuko hapa muda mrefu sana lakini sio mbaya bwana.
Mm.
Lakini kuna wengine wanataka wamsikize tu mtu ambaye ana sauti kembamba kembamba, kila akiongea anasikika vizuri tu, hana shida kabisa. Kwa hiyo hivi vyote vinawezekana.
Ukiweka ujuzi kidogo naamini kila kitu kinakuwa sawa.
Kwa hiyo sauti ina mchango gani kuboresha wewe ujuzi wako? Nafikiri kwanza ni kuitambua sauti yako na kuikumbatia kwamba sauti yangu sio mtu zito.
Yeah.
Yaani kuikumbatia, kuielewa kwamba sauti yangu mimi ni hii, alafu ukishajua umeshamaliza nusu ya mpango mzima, kwa maana kwamba utaanza kuyajua mazoezi sasa, mazoezi yapi uyaendee ili uweze kuboresha sauti yako.
Mm. Mm.
Lakini kikubwa ni kupunguza speed ili uweze kuzungumza vizuri, ni kupunguza speed. Ukiongea polepole utakuwa unafanya watu wengi wanakusikiliza vizuri na point yako unazifikisha vizuri zaidi kuliko ukiwa unaongea haraka haraka. Kwanza kwa wanaokusikiliza watakuwa wanaona kwamba labda hauna uhakika au haujui unachokisema au unaogopa, unataka kumaliza kwa haraka, useme haya tayari.
Yeah. Mm. Na kuna vitu pengine unaweza usisikike vizuri.
And of course kuna vitu vingi sana vinaweza vikapita katikati visisikike vizuri, lakini kama ukiwa unazungumza polepole, ina maana kila mtu anaweza kusikiza vizuri sana na kwa umakini zaidi.
Anaitwa Ezden Jumanne. Kabla mimi sijamruhusu kwa dakika chache ambazo nimebakiwa nazo hapa, na kukaribisha wewe mtazamaji wa Africa TV popote pale ambapo ulipo, nafasi ni yako. Karibu sana, piga simu. Nambari za simu ni hizo ambazo zitaonekana hapo kwenye runinga yako kuanzia hivi sasa. Shiriki nasi walau asiondoke hivi hivi, akipata maswali mawili matatu mazuri kutoka kwenu nyinyi watazamaji itapendeza sana.
Mashallah.
Lakini wakati anasubiri la kwako, mimi nalo la kwangu. Teknolojia, sasa hivi tumekuwa na teknolojia, of which ni kitu kizuri sana, kinafanya kama hivi kuna watu wanatutazama huko sehemu mbalimbali walipo, kuna watu wanatuma comment hapo kwa sababu ya teknolojia.
Yep.
Teknolojia inasaidiaje industry hii ya uneni, ya uzungumzaji? And of course inaweza ikawa na changamoto pia.
Ngoja niseme upande wa changamoto siuamini sana, kwa sababu mi naamini teknolojia imekuja kurahisisha vitu vingi zaidi.
Yeah. Mm. Mm.
Sababu mwanzo, unajua kwa mfano, yani tusemeje sijui. Yani ona, kwa mfano kwanza before hizi social media labda, si ndio?
Mm. Well, kuna simu.
Aha, okay.
Tupokee simu ya mtazamaji. Mtazamaji kwenye laini ya simu, asalamu alaikum. Mtazamaji kwenye laini ya simu, hello. Mtazamaji unaitwa nani, unapiga simu kutokea wapi? Okay. Tafadhali punguza sauti ya runinga yako kwanza, usijisikilize kupitia TV. Tusikilizane tu kupitia simu, ama sogea pembeni kidogo ili tuweze kuzungumza vizuri. Pengine hayuko tayari. Tukipata mtangazaji ambaye mtazamaji ambaye atakuwa tayari, nadhani tutaungana naye. Yes, hapo kwenye teknolojia.
So teknolojia ni nzuri.
Yeah.
Mimi ukiniuliza teknolojia ni nzuri kwa sababu kwanza inakuja, cha kwanza, faida ya kwanza ni kwamba inatutambulisha mbali zaidi ya vile ambavyo labda tungejulikana hapa tu.
Mm. Yes. Mm.
Alafu nafikiri isingekuwa teknolojia,
Mm.
huenda sasa hata mtu kama mimi labda ingekuwa nishapotea kabisa.
Pengine ungekuwa hujulikani labda.
Kwa sababu tuseme tangu nitoke labda yani mainstream media, kusema kutangaza kwenye TV kama wewe,
Mm. Yeah.
Mwaka wa sita sasa, sijui waenda watano sita sita.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sawa.
Naam, wa alaikum salam.
Okay.
Nazungumza na nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Nazungumza na Hassan Rajabu Idi, napiga simu kutoka Mtama, mkoa wa Lindi.
Kutoka Lindi. Karibu sana Bwana Rajabu, karibu.
Ndio, mimi nataka nimuulize blaza atusaidie kwa sababu nimekuta kipindi kiko mwishoni na nimepata tu maneno mawili matatu kwamba uneni ndiyo sanaa ya mazungumzo.
Ndio. Ndio, karibu. Yeah.
Kama sijajua kama ni swali langu
Ndio.
hiyo sanaa ya mazungumzo kwamba hiyo ni taaluma kama taaluma zingine.
Ndio.
Mtu baada ya kuisomea au ndo wale ambao kama ma MC, ndo swali langu, hawa wauneni ndo kama ma MC au kama wafasiri, hawa ni watu gani? Labda tudadavulie na wao wana sifa gani ambazo ukisema ukimwona huyu mtu ndio unasema kweli huyu ni uneni mwenyewe kwa hizi sifa zake. Ndio nataka kidogo nielewe katika muktadha huu.
Asante sana kwa swali zuri. Tunaye hapa na atalitolea majibu. Tumalizie hapo kwenye teknolojia, nikwambie swali la mtazamaji.
Haya, shukrani sana.
Sawa. Kwa hiyo teknolojia kwanza imetusaidia kuweza kwenda kufahamika mbali zaidi, kutambulisha kazi zetu mbali zaidi.
Yeah. Mbali zaidi.
Na kama labda sisi wengine ambao tunaweza tukatumia lugha zaidi ya moja, ni fursa nzuri zaidi, kwa sababu tunasema sasa hivi dunia iko kiganjani, ndio teknolojia hiyo.
Platform nzuri mimi.
Hii maana yake nini? Sio tu sisi kujua saizi huko Uingereza kuko hivi, kuna hiki. Yaani unajua sio zamani kwamba unajua zamani ilikuwa fashion au vitu vya kisasa vilikuwa vikwetu vinachelewa. Vinatokea kwanza huko vinakaa muda, afu baadaye ndio, lakini leo kikitoka leo kinajulikana leo.
Ndio vinakuja kwetu. Yeah.
Hii inamaanisha kwamba ndio uzuri wa hii teknolojia, lakini sio hivyo tu. Maanake ni kwamba sisi pia tunaweza kuchukua nafasi kutap hilo soko, kuja kugusa hilo soko, kwa maana kwamba kama kweli una uwezo wa kupambana popote duniani kwa hicho unachokifanya, why not?
Utaonekana.
Ina maana unaweza ukachukua nafasi. Ninachokizungumza ni hiki. Leo mimi nafanya matangazo, tena nishashiriki shindano la kufanya tangazo South Africa nikiwa hapa nikashinda.
Wow.
Nishashiriki shindano lingine ilikuwa la kutengeneza voice over, ilikuwa inafanyika Italia, Urusi, nikashinda.
Ukiwa uko hapa.
Na hizi kazi zinakuja. Maana yake nini? Watu mbalimbali duniani wanatuma na nafasi wanasema zinatumwa 30 pale. Kwa katika watu 30 wanachambua, afu mwanangu inakuja Bongo inaangukia ta.
Ezden Jumanne.
Kwa maana yake teknolojia inatusaidia. Vinginevyo tusingejulikana, tusingeonekana kama tunaweza huko. Kwa hiyo sasa kwa walimu wanaofundisha chochote wanachofundisha, waangalie wanapika watoto wa namna gani, wanapika watoto wenye uwezo wa kupambana pia nje ya mipaka yetu, au hapa hapa tu ambapo panasemekana labda ajira hakuna.
Wow. Na hapa kweli ajira hakuna.
Kwa hiyo ajira, teknolojia inaleta ajira kwa watu kujiajiri wenyewe.
Yeah. Ambao watakuwa tayari kufanya hivyo.
Sahihi.
Asante. Swali la mtazamaji.
Ndio.
Mtazamaji ameuliza swali zuri, amesema kumjua mzungumzaji ama hiyo sanaa ya uneni.
Mashallah.
Kwa ufupi swali lake amezunguka sana, lakini kwa ufupi ndio sawa na hao ma MC.
Eh?
Yaani wazungumzaji, hii sanaa ya uneni ndio sawa na mtu kuwa MC? Labda kwa kuongezea sasa ili ulijibu vizuri, utofauti kati ya a public speaker and master of ceremony, utofauti wao ni upi katika kujibu swali lake mtazamaji?
Master of ceremony anafanya public speaking, ni kuzungumza mbele ya hadhira.
Okay. Mbele ya hadhira, yeah.
It's the same thing. Sawa? It's the same thing. Kwa hiyo nafikiri wanapopishana ni kwenye content. Sasa tulipolish kidogo hili swali kwa kutoa maalumati mazuri. Unaona sasa hivi kumekuwa kuna shida moja, unaweza kukuta watu wengi hawasikizi redio kwa sababu ukisikiliza watangazaji
Kichwani hamna.
wengi sasa, okay, you can be radio presenters, you can be public speakers, or you can be noise makers.
Kila mtu anataka kusema. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo watu wengi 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 wapo sasa hivi ni noise makers. Kwa nini? Kwa sababu wanafikiri kuongea kwenye mic, kupiga makelele, kuongelea muziki ndio ujuzi. Lakini ukisikiliza hupati chochote kwenye hiyo. Kwa maana ujuzi wowote ni ule ambao unaongeza thamani kwa yule mtu.
Hakuna maarifa unachukua.
Kwa hiyo hata MC anafanya vipi huo MC wake? Maanake kuna MC mwingine, unajua watu wengi wanaanza hivi, watu wengi wanaanza mashabiki. Anakupenda sana unavyotangaza. Anachofanya yeye, anakukopi wewe, kila kitu anafanya kama wewe, anajaribu hata mpaka sauti yake ifanane kama wewe yani.
Kama ya kwako, yeah.
Sasa akifanya hili kwa muda mrefu zaidi, kumbuka mazoea hujenga tabia. Akifanya hili kwa muda mrefu zaidi, kweli anaanza kusikia kama wewe.
Fulani kama fulani.
Sasa unakuta soko wewe lishakuchoka kwa sababu upo miaka mingi, afu yeye ndio tunatuletea mtu mpya yule yule ambaye watu wameshamchoka.
Yeah.
Ina maana unajipotezea nafasi. Hii huwa tunasema hivi kwamba kumuiga mtu mwingine huenda ni kujipotezea nafasi ya wewe mwenyewe ambaye ungeweza kuwa bora zaidi na watu huenda wangeweza kukupenda zaidi kama ungewaonesha wewe ni nani, wewe unaweza kufanya nini, wewe unaweza kufikia wapi, wewe ukoje.
Nini unacho?
Kwa sababu wote tumeumbwa tofauti. Kitabu cha Mwalimu Makena, mmoja ya wahamasishaji na wazungumzaji katika sanaa ya uneni hapa Tanzania, ameandika kitabu, MC Mwalimu Makena ameandika kitabu kinasema Mungu hapendi kufananisha vitu.
Yeah. Yeah.
Na maana yake ndani anaingia kwamba jitahidi uwe tofauti.
Sababu hata Mungu kakuumba wewe tofauti.
Vipi uoneshe tofauti yako? Wewe uoneshe tofauti yako ionekane. Kwa hiyo sio tu kila MC ni mzungumzaji mzuri, sio kila mtangazaji ni mzungumzaji mzuri.
Mzungumzaji mzuri.
Kwa sababu kuna watangazaji mimi nawasikia redioni anaongea maneno ya kihuni ya mtaani, anashindwa hata kupima kwa akili yake mpaka anaongea matusi. Unakuta kwa watu ambao watoto fulani wanaanza kuelewa, wanajua sababu kaongea matusi jamaa, lakini kayaficha ficha. Sasa unafanya nini? Umepewa nafasi ya kuzungumza na watu ambao ni mamilioni wanakusikiliza. What are you telling them? Unawaambia nini? Na hii ni athari kubwa sana inayosababishwa na jambo moja hivi, kama ukisema nilisema sema.
Liseme, tumalize, liseme.
Kusoma, kusoma, kusoma.
Watu wasome.
Hii kazi inaendana sambamba sana kusoma.
Maarifa kichwani.
Unataka uongee vitu vizuri, utoe vitu vizuri. Umesikia? Utoe, ingiza sasa.
Ingiza, ingiza ili utoe.
Sasa wewe utoe, yuko vile vile.
Utatoa vimetoka wapi?
Kila siku unatoa pa pa pa. Ukienda kuingiza eti Instagram, afu unakuja kutoa. No, hawezi ku make the difference, hawezi kufanya tofauti.
Ezden, asante. Umekuwa ni wakati mzuri sana.
All right.
Naona kama muda umetukatili. Natamani tupate wasaa tena tuzungumze zaidi na zaidi. Naamini watazamaji pia watakuwa wanatamani hivyo.
Wewe tu.
Mtazamaji, asante kwa kutenga muda wako. Naamini umestafidi, umejifunza mengi, umefurahi pia kumsikiliza mzungumzaji kwa sababu anazungumza vizuri. Naamini pia amekushawishi huko ambako wewe ulipo. Mimi nasema tu asante kwake, asante kwako wewe pia ambaye umetenga muda wako kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa tumefika tamati. Langu jina ni Ally Mfaume, nikutakie utazamaji mwema vipindi vizuri kutoka hapa Africa TV. Alamsik.